Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi imesema itawatimua wanadiplomasia 34 wa Ufaransa, Uhispania na Italia, ikiwa nchi hizo ni miongoni mwa nchi za Ulaya ambazo awali ziliwafukuza jumla ya wanadiplomasia 300 wa Urusi. Kwa mujibu wa shirika la habari la BBC, wizara hiyo imetoa muda wa wiki 2 wanadiplomasia hao kuondoka nchini Urusi, huku taarifa za awali zikidai kuwa Aprili mwaka huu Ufaransa iliwafukuza wanadiplomasia wa Urusi 35 kutoka miji mikuu ya Ulaya. Baada ya mwezi huo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ufaransa ilitangaza mawakala 6 wa Urusi wanaojifanya wanadiplomasia ambao kwa kawaida inamaanisha kuwa hadhi yao ya kidiplomasia imebatilishwa. Hii ilikuwa baada ya idara ya ujasusi za Ufaransa kuwashawishi Warusi kufanya kazi kinyume na matakwa ya kitaifa ya Ufaransa. Mkuu wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya, Ursula von der Leyen, amesema nchi hizo zimewatuhumu wanadiplomasia hao kwa upelelezi na kutoa msaada wa zaidi wa euro bilioni 9 kwa Ukraine. Von der Leyen amesema kwamba fedha hizo zitasaidia kukabiliana na uharibifu wa miundombinu uliotokana na vita ya Urusi dhidi ya Ukraine, huku afisa mmoja akieleza kwamba fedha hizo zitatoka Umoja wa Ulaya na kutolewa kama mikopo kwa Ukraine. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.